Asante sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Leo niko na huzuni. Na huzuni yenye niko nao hapa leo ni kati yangu na Karen Nyamu. Mimi kama mkulima mdogo kutoka hii bunge la wananchi Jacaranda, nilienda nyumbani nikauza ng'ombe, nikafungua hoteli kidogo pale Mama Lucy. Na kwa hiyo hoteli yangu serikali sasa imeingilia. Nashangaa hoteli yangu na serikali zinaingia na wapi? Karen Nyamu alikuja kwa hoteli yangu, akakuja na vijana, akakuja na wamama wengi, na leo hii ameanza kunithreat na kunitusi na kuniambia hawezi lipa pesa. Leo hii mkiona Wakenya nataka haki yangu, na pesa ambayo alitumia ilikuwa 29,850. Mimi sita exaggerate, hiyo ndio pesa niko nayo. Na kwa hilo hoteli yangu ndogo sasa hii siwezi endelea, nafunga hoteli juu ya Karen Nyamu. Na amesema huwezi lipa, nimpeleke mali nitampeleka, tuone kati yangu na yeye nani ako na nguvu. Akasema anaweza nimaliza, kunimaliza, sijui anataka kuniua ama anataka kufanya nini. Karen Nyamu, mimi nakwambia nakuheshimu, lakini mimi naogopa wamama. Na heshimu wamama, heshimu miaka yako na heshimu sura yako. Unaweza kuwa mrembo kiangoa kimwili, lakini kisura hauna urembo. Chakula yangu inaingia na serikali. So Wakenya hapa mali niko leo, naomba mnisaidie. Karen Nyamu amesema atanimaliza, sijui anataka kuniua, akasema anataka kutuma vijana wengine wakuje tena wakule hoteli yangu na walipe pesa na wa reverse pesa. Analeta tena wengine wakuje wakule na watalipa pesa. Akaniambia yeye ni guni, mimi simjui vizuri. Amesema hoteli yangu ndogo anataka afunge, a make sure amefunga. Sasa hivi ninaongea na nyinyi leo wa Kenya, sina unga kwa hiyo hoteli juu hakuna kenye tungechukua nayo. Soda yangu haiko juu alichukua soda akaenda na chupa.
Hata chupa.
Yaani mheshimiwa anakuja kwangu anakunywa soda na watu, anasema chakula iko, nyama iko, pea watu wakule. Samaki iko, pea watu wakule. Maji pea kila mtu maji, pea kila mtu soda. Alafu baadaye ananithreat akiniambia hata wai lipa juu hata mimi nilienda State House na nilipewa pikipiki pia State House. Na mnajua vizuri mi wakati nilienda State House sikupewa pikipiki. Ile pikipiki ambayo niko nayo hadi leo hii ni pikipiki ya John CW ambaye alinionea tu huruma kama nalia kwa social media kama mtoto mwenye jiwezi. Na hiyo pikipiki ndio atabadilisha maisha yangu. Ndio nilikuwa nafanya pikipiki, nikaenda nyumbani, nikauza ng'ombe, nikafungua na hoteli kidogo. Sasa Karen Nyamu amesema hata rais anajua hii maneno. Rais anajua watu walikula kwangu deni. Karen Nyamu anasema mimi ati yeye ni hata nikimpeleka wapi, so mimi nashindana. Hoteli yangu inaingiana aje na Rais William Samoei Ruto? Hoteli yangu inaingiana aje?
Na serikali.
Hoteli yangu inaingiana na serikali? Mimi mtu mdogo tu hapa. Kama mnataka kunimaliza, kwani kuniua inachukua dakika ngapi? Mimi mnaweza nizungusha kuniua kweli? Mimi si kuniua dakika moja. Sasa hoteli yangu na serikali inaingiana wapi?
Wewe naitwa nani? Kamau wa Kisumu, eh? Unaenda ukisema nikulipe pesa yako, sijui nipatie chupa zako. Wewe unakumbuka vile ulienda kwa TV station zote, ukaenda hadi sijui Citizen TV wakakupigia simu unafanyia interview, Obinna Show, kila mahali, ukidanganyana vile niliwapeleka State House ati hamkupata nduthi. Sasa wewe unaniona nikiwa shughuli zangu, mimi niko na mambo yangu, nilikuwa mambo yangu Mama Lucy Hospital, nimeenda kufanya mambo yangu, ukaniona hapo, duka yako iko hapo opposite Mama Lucy, ukaniita mkiwa sijui na kijana mgani hapo, kijana tu mzuri mpole, mkaniita. I was minding my business, na kwa sababu nilikuwa na watu, mimi nikajua kwanza, kitu ya kwanza nilitaka ni ku make sure, nilihakikisha hiyo duka ni yako. Baada ya kuhakikisha hiyo duka ni yako, nikaambia wale watu wote walikuwa na mimi wakuje wakule, na wale pia nilipata hapo nikawaambia wakule. Ndio mimi sina njia ingine ya kukurivenjia ile mambo ulifanya hiyo time, ukiniharibia jina, ukiharibia president jina, sina njia ingine. So mi nilipata idea hapo, nikasema huyu kijana wacha alipe, na hata ukisikia akipiga kelele hapo, hata sio pesa mingi, hiyo pesa hata haiwezi fika 3,000. Nataka kutuma wengine tena wakuje, na utajua ni mimi nimewatuma. Nikuje niwatume wakuje wakule hapo kwako, wakule alafu wakutumie walipe bili na wa reverse. Ndio ujue maana ya karma.
What goes around comes around. The president invested so much money in that empowerment that you attended. Alafu mnakuja mnapata pikipiki, mnapata kila kitu, mnaenda kunichomea mkitumia jina yangu. Mnataka kunimaliza kisiasa. Si ulikuwa unataka kunimaliza kisiasa? Na mimi shida iko wapi nikumaliza kibiashara? Kwenda huko. Wale walikuwa nakutuma na wale walikuwa nakulipia hizo ma interview sasa. Waambie walipe hiyo bill.